Thanksgiving gives us the posture of humility. Inatupa nafasi ya kuonekana wanyenyekevu.
Mm.
Unyenyekevu wa mtu hauko tu katika maneno ambaye anaongea, bali unyenyekevu wa mtu uko katika condition ya moyo na pia kufata vile ambavyo ameamini ndani ya moyo wake.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo mtu ukitaka kujua mtu ni mnyenyekevu, mtu ambaye siku zote amejaa shukurani.
Mhm. Mm. Ndio.
Mtu ambaye amejaa shukurani, amenyenyekea ni kwa sababu anaona watu wengine pia kuwa bora hata kumliko yeye.
Mm. Mhm.
Number 2, Thanksgiving reduces anxiety. Unaweza soma Wafilipi 4:6.
Mhm.
Inaondoa anxiety. Ni nini kwa Kiswahili?
Ni wasiwasi tu.
Wasiwasi.
Mm.
Ukiwa na shukurani, hutakuwa na wasiwasi ya kwamba kesho nitakula nini, kesho nitavaa nini.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo wewe unabaki ukiwa tu mtu wa kushukuru Mungu.
Mhm. Okay, umesema Wafilipi ngapi?
4:6.
4:6.
Yes.
Okay. Ehe, reduces anxiety.
Be anxious about nothing, but in all give thanks to God.
Ah. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo unapata kwamba siku zote unakaa ukiwa, yani, una amani, you are assured of tomorrow.
Yes. Mm. Una amani. Ndio.
Hii inatuelekeza kwa ile anasema thanksgiving,
Aha. Wow. Mm.
thanks reveals our faith in God.
Ndio.
Ni kwa sababu tunamwamini Mungu hata wakati vitu vijafanyika, tunaamini ya kwamba tayari Mungu amefanya.
Mm. Ndio.
Another thing, it teaches us how to be disciplined in our thoughts and in our action.
Mhm.
Ni kwa sababu unapoanza kumshukuru Mungu inamaanisha ya kwamba umejua kuweka priorities vizuri.
Ndio.
Hivyo basi umekuwa disciplined. Kama wewe ni mtu wa kushukuru Mungu, unajua ni wapi.
Yes.
Ni kama kwa mfano, unapotaka kuambia watu, ama kwa mfano umeitwa mahali, umealikwa mahali kwa sherehe, kitu cha kwanza unafanya ni nini?
Mm. Mm. Kama umealikwa mahali kwa sherehe.
Yes. Acha tuseme tu kwa mfano wewe ni mhubiri, umealikwa mahali.
Mhm.
Unapoanza speech yako before hata uhubiri, kitu cha kwanza kufanya nini?
Mm. Si utashukuru yule ambaye amekualika.
Unashukuru Mungu kwanza, alafu unashukuru waliokualika, na unashukuru wale ambao wanafanya nao.
Yes. Ndio. Ehe.
Kisha baadaye ushukuru pia wale ambao wako mahali pale.
Mm. Mm.
It's a sign.
Hebu tufunze hilo. Tufunze hilo by the way.
Yes.
Ya, kwa sababu unajua kuna mtu ambaye, na hilo funzo nimelisikia pia na mchungaji mwingine.
Naam.
You know, kuna unaweza alikwa tu mahali, mtu tu anaenda tu, anaanza tu kujigamba yeye, anajisema mambo mengi kujihusu, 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 hataji hata wale ambao wamemwalika.
Naam. Naam, naam.
Unaona? Hebu tufunze inafaa kuwaje?
Hiyo ni pride.
Ni pride.
Anytime, never ever should you ever think penye umealikwa because umehubiri vizuri ati uko anointed.
Mm.
No. It's the anointing of the house at work.
Ehe.
And therefore, because it's the anointing of God, of the house at work, it gives you a reason to be humble and to acknowledge mafuta ya wale ambao wamekualika mahali pale.
Wow. Mm. Ndio.
It is bad manners kwenda kanisa mahali popote kuabudu ama kuhubiri, alafu unaanza kudunisha aliyekualika na kumfanya kuonekana duni ama kuonekana mdogo.
Mm. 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 Mm.
That is bad manners.
Bad manners.
Because kama ungejua kwamba unaweza fanya bora zaidi, ungekuja hapo, ungebaki kule kwako.
Mm. Mm-hmm.
Wewe kukuja hapa as much as unakuja kuserve Mungu, it is an honor wamekuheshimu.
Ndio.
Hivyo basi unapoenda mahali popote unapoalikwa, kitu cha kwanza kama mwana Mungu, unapopewa microphone, shukuru Mungu kwa kukuweka mahali pale.
Mm. Yes. Yes. Mm. Mm. Yes.
Kitu cha pili, shukuru aliyekualika.
Mm. Ndio.
Na kama ni connection ulipata ndio kafika pale, kumbuka pia kushukuru aliyekufanyia hiyo connection.
Mm. Aha.
Na baada ya hapo pia shukuru Mungu wale ambao wanafanya pamoja na yule aliyekualika.
Mm.
Because let me tell you, wakati mwingine unashukuru mmoja, unasahau hawa ndio wanamsaidia.
Mm-hmm.
Alafu ukitoka wanasema okay, yeye ndiye anajua kupatiwa sifa na sisi tunafanya kazi.
Yes, yes. Mm-hmm.
Wacha tumuonyeshe tunajua kufanya kazi na sisi.
Haki nakwambia.
They will sabotage, they will frustrate that leader until kiongozi hatafanya chochote.
Wow.
Always remember ku appreciate wale viongozi ambao wanafanya kazi na huyo kiongozi.
Mm. Mm.
Grupu ingine ambayo watu wengi husahau ni ufundi wa mitambo.
Mm-hmm.
Tumezoea tu kuambia hey, DJ, sijui soundman, sauti juu, chuza, punguza, sijui nini nini, punguza.
Niweka sorry.
But we rarely appreciate who these guys are.